Kupumzika. Watu wanaondoka wanaenda nchi fulani fulani zenye hali ya ubaridi na nini kutafuta utulivu. Lakini tunataka tuitangazie dunia na Tanzania kwamba Lushoto pia unaweza kuja na ukatulia na mtu asijue kwamba uko Lushoto, ukapata utulivu mkubwa. Kwa hiyo Lushoto tuna vitu vingi, tuna vivutio vingi. Ni kwa namna gani tunavitambua? Ni kwa namna gani tunaiambia dunia? Ni kwa namna gani tunavitangaza? Kwa hiyo leo tutapata mawazo, leo tutapata ushauri, leo tutakuwa na mikakati ya pamoja ya namna ya kutoka kama wilaya katika eneo hili. Na tumeita wenzetu hapa wa migration wapo hapa kwa sababu na wao ni wadau wakubwa wa utalii. Tuna wenzetu wa Magamba kupitia TFS wako hapa kwa sababu na wao ni wadau wakubwa kwenye eneo la utalii. Jeshi letu la polisi lipo kwa sababu wao wanalinda usalama wa watu na mali zao. Watalii wetu wakija wanahitaji kuhakikishiwa usalama wao. Tunataka kuonyesha kwamba tumejipanga katika maeneo yote. Kwa hiyo tunayo fursa ya kuchangia, tunayo fursa ya kuweka mikakati ya pamoja katika kukuza sekta hii. Lakini kama mnavyoona, mimi ninaongoza wilaya yenye halmashauri mbili. Kwa hiyo hapa tunao wakurugenzi wawili, mkurugenzi wa Bumbuli na mkurugenzi wa Lushoto, kwa sababu wako wadau wanatoka Lushoto, yamkini wana changamoto zao, mkurugenzi atapata kuzisikiliza na wataalamu wake. Wako wanaotoka Bumbuli, mkurugenzi wa Bumbuli na wataalamu wake watasikiliza, ili kwa pamoja tuweke mikakati ya pamoja ya kuzitatua na kuzikabili, tusonge mbele. Lakini kwa wale ambao wanahusika na vyombo vyetu hivi vilivyoko nyuma yangu, na wao watapokea kuona namna gani sasa tunashiriki na kushirikiana kuhakikisha kwamba tunashamirisha shughuli za utalii katika wilaya yetu. Lakini niwaambie kwamba ipo kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Samia. Amefanya kazi kubwa, kazi nzuri na kazi nzito ya kutangaza sekta ya utalii. Na katika kipindi kifupi cha miaka 3, sekta ya utalii katika nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Yote ni mashahidi. Tumepata fedha nyingi sana zinazotokana na utalii, na yeye mwenyewe amefanya ile Royal Tour ambayo kwa kweli imeenda kuongeza chachu ya kutangaza vivutio vyetu na kuongeza watalii katika nchi yetu. Kwa hiyo anastahili pongezi sana Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake, kwa mapenzi yake, kwa hari na moyo alionao wa kukuza sekta ya utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo na sisi wasaidizi wake tunafuata nyayo zake ambazo pia ni maelekezo. Ukiona mkubwa amefanya, ina maana huko chini wewe unatakiwa ufanye mara mbili, kwa sababu hayo ni maelekezo. Kwa hiyo kwa ile Royal Tour aliyoifanya kwetu sisi ambao kidogo kuna nusanusa kwenye wilaya yetu, tuna nusanusa utalii, tunalazimika na sisi kuwa na ubunifu kama alionao Mheshimiwa Rais wetu wa kuhakikisha kwamba utalii wetu na wenyewe tunaukuza. Kwa hiyo haya tunayoyafanya leo ni mwendelezo wa kazi nzuri aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikao hiki ni maelekezo yake kwamba sisi wasaidizi wake kwa ngazi za wilaya na ngazi za mkoa tukae tuone ni kwa namna gani tunawashirikisha wadau katika kukuza na kuchampion sekta ya utalii. Kwa hiyo ndugu wajumbe na wadau, niwakaribishe sana katika kikao hiki. Leo nyinyi ndio wasemaji. Leo nyinyi ndio wana mikakati. Sisi kazi yetu ni kusikiliza, kazi yetu ni kuenda kwa yale ambayo kweli tutakuwa tumeazimia kwa pamoja. Lakini iko mikakati ambayo imeandaliwa ya halmashauri, na naamini na nyinyi leo mtapata nafasi ya kuongeza ama kupunguza, kutoa input zenu za kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kama halmashauri na kama wilaya. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, mimi nitamke rasmi kwamba tumefungua tuseme sijui kongamano, warsha, vyovyote vile tutakavyoita, lakini nimefungua rasmi kikao hiki ambacho kimetukutanisha wadau katika kujadili sekta hii. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu atubariki. Asante sana.